Mara nyingi elimu hutajwa kama moja ya vigezo kwa mtu kuweza kuwa kiongozi. Elimu inatajwa kama kigezo kimojawapo cha mtu kuweza kutafsiri kwa mapana mambo mbalimbali yanayohusu vitu mbalimbali katika jamii. Katika pita zangu mtandaoni siku ya leo, napita katika mtandao wa answerafrica.com, lengo langu likiwa ni kuangalia viongozi wa Afrika wenye elimu kubwa zaidi. Na haya ndiyo majibu niliyoyapata kwa takwimu za mwaka 2018 kwa viongozi watano wa juu. Mulatu Teshome, rais wa Ethiopia, anatajwa kuwa nambari 5 kwa viongozi wa Afrika wenye elimu kubwa. Amekuwa kwenye madaraka tangu mwaka 2013 na amedumu nafasi mbalimbali katika serikali ya Ethiopia kabla ya kuwa rais. Huyu ana shahada ya falsafa ya uchumi wa siasa, Bachelor Degree of Philosophy of Political Economy ya chuo kikuu cha Peking, Beijing, China. Lakini pia ana shahada ya uzamili ya sheria na diplomasia ya chuo kikuu cha Tufts, shule ya sheria ya diplomasia ya Fletcher. Lakini pia ana shahada ya udaktari ya sheria za kimataifa, International Law, ya chuo kikuu cha Peking, Beijing, China. Nambari 4 ni Alassane Ouattara wa Ivory Coast. Huyu amekuwa rais wa nchi hiyo tangu Disemba 4 mwaka 2010. Ana shahada ya sayansi kutoka chuo kikuu cha Drexel cha Philadelphia, Pennsylvania nchini Marekani. Ouattara ana shahada ya uzamili ya uchumi ya chuo kikuu cha Pennsylvania na pia ana shahada ya uzamivu PhD ya uchumi ya chuo kikuu cha Pennsylvania pia. Nambari 3 ni rais wa Malawi Peter Mutharika aliyekuwa kwenye nafasi hiyo tangu mwaka 2014. Huyu ana shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha London, shahada ya uzamili Masters ya sheria kutoka chuo kikuu cha Yale cha nchini Marekani. Mutharika pia ana shahada ya udaktari wa sayansi ya sheria JSD kutoka chuo kikuu cha Yale cha Marekani. Kiongozi wa pili mwenye elimu kubwa barani Afrika ni Mfalme Mohammed wa sita wa Morocco. Huyu amekuwa kwenye madaraka tangu mwaka 1999 baada ya baba yake Mfalme Hassan. Huyu ana shahada ya sheria ya chuo kikuu cha Mohammed wa tano cha Agdal nchini Morocco. Pia ana shahada ya uzamivu PhD ya sheria kutoka chuo kikuu cha Ufaransa cha Nice Sophia Antipolis. Mwaka 1987 alipata cheti ama astashahada cha sayansi ya siasa, Political Science, na mwezi Julai 1988 alipata stashahada au diploma ya sheria. Na kiongozi nambari 1 mwenye elimu kubwa barani Afrika ni Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mwalimu huyu mstaafu amekuwa kwenye nafasi hiyo tangu mwaka 2015. Dr. Magufuli ana shahada ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya uzamili Masters ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Magufuli pia ana shahada ya uzamivu PhD ya kemia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Magufuli anatajwa kama kiongozi pekee kwenye listi hii ambaye elimu yake yote amesomea nyumbani. Kwa leo sina la ziada.